Basi tutulie, ni wakati wa kusikilizana neno la Mungu. Basi niazime masikio yako. Pia kama kuna kiti mbele yako, naomba tukae. Kae kiti kilichopo mbele yako. Amina. Alafu utulivu unatakiwa. Amina. Mungu awabariki. Basi na mimi namshukuru Mungu kwa kupata kibali siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa kunipendelea pia. Pia namshukuru Mungu nimelala salama, lakini nimeamuka jino linaniuma. Amina. Kwa hiyo najua shetani yuko kazini. Amina. Naposema jino linaniuma ni serious, yani nimeamka vizuri tu, lakini jino limeanza kuniuma ghafla mida saa 11 hivi. Amina. Kwa nikajikuta na maumivu makali, lakini nikamwambia Mungu nitie nguvu nisimame. Amina. Amina. Basi tusikilizane, tujifunze kwa ufupi. Kichwa cha somo unayeandika, andika kanisa. Amina. Kwa unayeandika kichwa cha somo, andika kanisa. Amina. Amina. Kanisa ni nini wapendwa? Fundishane kidogo. Mimi nadhani tunaelewa na tunatambua neno kanisa ni neno lina silabi chache tu, lakini ni neno kubwa ukilianza kulitafakari na limebeba maana. Amina.
Amen.
Kanisa kwa ufupi ni mimi na wewe. Yaani tuachane na maana zote, lakini kanisa ni mimi na wewe. Hilo ndo jambo la msingi na ndo ambalo unatakiwa ulitambue mchana wa leo kwamba kanisa ni mimi mwenyewe. Kanisa ni wewe mwenyewe. Amina.
Amen.
Ukilitambua hilo kwamba mimi ndo kanisa lenyewe inatosha. Amina. Basi tufungue kitabu cha Mwanzo sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Msomaji ningeomba, tunakimbizana na muda. Mwanzo sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Mwanzo 11 mstari wa kwanza. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Mstari wa 4. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
Natosha. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajifunza hapa kwenye Mwanzo kwamba nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Amina.
Amen.
Wanafanya kazi kwa umoja. Ndivyo kanisa linavyotakiwa kuwa. Amina. Kanisa linatakiwa kuwa na mfumo huo, kuwa na lugha moja na usemi mmoja, nia yao moja. Amina. Kwenye kumtumikia Mungu, wapendwa, tunahitaji mfano wa namna hii, kuwa watu wa nia moja, kufanya kazi kwa pamoja.
Amen.
Amina.
Amen.
Kwenye kanisa kuna kazi nyingi sana ndani ya kanisa, lakini tunatakiwa kufanya kwa pamoja. Amina.
Amen.
Nchi yote ilikuwa ni nchi yenye lugha moja, usemi mmoja. Yaani hilo tu linatosha. Amina.
Amen.
Ndani ya kanisa tukiwa na lugha moja na usemi mmoja inatosha ndani ya kanisa. Amina. Lakini je, ndivyo tulivyo? Amina.
Amen.
Kanisa la leo, kizazi hiki, kanisa la mahali hapa, ndivyo tunavyoishi, ndivyo tulivyo. Tuna lugha moja, tuna usemi mmoja, tunafanya kazi kwa pamoja. Amina. Ni swali la kujiuliza mchana wa leo, mimi na wewe, kwamba ni kweli mimi naabudu hapa kwenye madhabahu hii, nina nia moja na wenzangu?
Linashirikiana pamoja? Amina. Au ndo kila mtu na shughuli zake? Ukitoka hapa ndo kila mtu atajua yeye. Hapa tunatangaziana habari za ofisi, hajapewa mtu limit, hajapunguziwa mtu kiwango, hajaambiwa mtu kitu cha kufanya, lakini tumeorozeshwa baadhi ya vitu ambavyo vinahitajika. Amina. Sasa kanisa lenye nia moja linalonena kwa moja, usemi wao mmoja, tutaliona. Amina. Kwa sababu kanisa lenye nia moja lazima litafanya kitu kwa umoja. Amina. Ndo kanisa tunaolitaka, ndo kanisa linaloenda mbinguni, kanisa lenye umoja. Lakini swali liko hapa, je, sisi kanisa ndivyo tulivyo? Sisi kanisa ndivyo tunavyoenenda? Tuna lugha moja ndani ya kanisa au tuna usemi mmoja kati yetu? Amina. Kanisa la sasa limekuwa kanisa la ajabu sana, tena mno. Tena ni kanisa limekuwa ni kanisa la kusikitisha, ni la ajabu. Amina. Tukumbushane mchana wa leo, kila mtu ajihoji mwenyewe kwenye nafsi yake kwamba mimi naishije ndani ya kanisa. Unajua, ukijitambua wewe mwenyewe kwamba mimi ni kanisa, hatutabembelezana kwenye safari ya kumtumikia Mungu. Hatutapigiwa simu kila wakati kwamba uko wapi, wewe unakuja auji. Amina. Tukiwa na nia moja, lugha yetu ikiwa moja, utajua kwamba muda huu ni muda wa ibada, muda huu unatakiwa kuimba, muda huu unatakiwa kufanya nini. Amina. Nadhani haitaleta shida, haitatusumbua. Lakini kanisa la leo analijua Mungu. Sasa kanisa ni mimi na wewe, tuachane na kutujua Mungu. Mimi na wewe tukumbushane, tuambizane mchana wa leo, tunataka tumtumikie Mungu kwa namna gani? Kwa sababu utu ni mfano kwenye Mwanzo, nchi iliyokuwa na usemi mmoja, na Bwana alijitwalia utukufu. Amina. Bwana anaonekana sehemu yenye umoja, sehemu ambapo watu wana nia mamoja, lazima Mungu aonekane. Amina. Lakini leo hii Wapentekoste wa saizi ibada zimekuwa za Mwasibata, yeye mwenyewe atajua na madhabahu yake, lakini sisi wengine hatuhusu. Tuko bize. Yaani tuna ubize ambao hata shetani mwenyewe anatushangaa. Mungu, hawa watu wana namna gani, wametoka wapi? Na tuko hapa tunaimba, tunaruka kama vile tunaenda njia moja, lakini tukifunga lile geti kila mtu anajijua na moyo wake. Limekuwa ni kanisa la ajabu sana sana. Alafu kanisa sio hapa tunapotazamana mimi na wewe ndio tunaliona kanisa. Kanisa liko nje, wapendwa. Huko ndo unakojua kwamba huko ndo kuna kanisa la Mwasibata. Sasa tujilinde, tujichunguze, tujiangalie kwamba hivi ninavyoenenda huku mtaani ndo anasema yule ndo anasali kwa mchungaji Mwasibata. Kwa nini wasikutaje jina lako mpaka wataje mahali hapo ndo ujue kwamba wewe ni kanisa. Amina. Unachokifanya, unachokula, kila hatua unaoipiga huko nje wanakutazama. Ndio maana nimesema kanisa liko hapa. Hapa tunakutana tu ni mahali kwamba kazi ya Bwana iende, ni mahali pa makusanyiko, lakini kanisa liko huko. Ibada njema inaanzia nyumbani. Kwa nini waseme ibada njema inaanzia nyumbani? Basi ujue huko ndoko ni kanisa. Amina. Tukiharibu huko basi huko hatuwezi kutengeneza. Amina. Amina. Sikiliza mpendo, nikwambie, kanisa limekuwa la ajabu sana, alafu lisikutishe. Amina. Wewe uliamua kumtumikia Mungu, uliamua kuifuata njia ya Mungu, kuitumikia madhabahu ya mahali hapa. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ukianza kumfuata kila mmoja anasema nini, anaongea nini, hutofika popote. Lakini kama wewe umeamua mimi nia yangu moja ni kumwabudu Mungu na kumtumikia Mungu tu, kwa moyo wako mmoja, kazi ya Mungu itaenda. Alafu tunaposema kuwa na nia moja, kuwa na lugha moja, sio kwamba ukikaa na mimi hapa tukiwa tunaimba basi ndio lugha yetu moja. Hapana. Vile unavyofanya mwenyewe kwa juhudi zako ili kazi ya Mungu iende, na mimi ninavyofanya kazi ya Mungu ili iende, ule tayari umoja wa mioyo yetu ndio umoja ambao Mungu anautaka. Sio umoja wa kuja kukaa hapa eti tumekusanyika mnadhani umoja. Huu sio umoja. Umoja ni kufanya kazi ya Mungu kwa pamoja. Yaani inatakiwa tukitoka hapa kila mmoja akiweko nyumbani anawaza, nitafanyeje? Tumshukuru Mungu ametutolea mfano Mika. Alipokuwa nyumbani alikuwa anajiuliza, nisipoenda mimi mwalimu hayupo, katibu mwenyewe ndo ni mfyele saizi, nani atasimama? Ndo kanisa tunalolitaka, kwamba wewe unajihisi mwenyewe kwamba mimi nisipokuwepo kanisani Basi kanisa litakuwepo. Yaani umia kwanza wewe mwenyewe. Amina. Ukiwa na nia kwanza wewe mwenyewe ndio kanisa unalotaka, afu kanisa litaenda mbali. Amina. Sasa sio tunatoka hapa kila mmoja akiingia huko mtaani, kila mtu anawaza biashara zake. Wa shuleni tutawaza kesho shuleni tunafundishaje watoto, wa kujumua wanawaza kesho nikajumue sijui Salala sijui wapi. Wakulima wanawaza kulima, lakini hakuna anayewaza kazi ya Bwana. Lakini tukipata watu ambao wanakumbuka kazi ya Mungu, shughuli za duniani zipo, sikatai, lazima tuzifanye. Lakini tukipata watu ambao wako nyumbani wanalikumbuka kanisa, tutafika mbali. Tena tutafika mbali sana. Amina. Tutafika mbali kama tutakuwa kila mahali tunawaza kazi ya Mungu. Ndio maana wakati mwingine tunalalamika kwamba hatuna hela, hatuna hela. Sidhani kama hakuna mtu ambaye ana hela. Wote tunazo pesa, ila hatufikirii juu ya kazi ya Bwana. Kwa sababu ukiwaza, ukiumia juu ya kazi ya Bwana kwamba pale kuna kitu kimepungukiwa, nifanye nini ili pakamilike? Lazima Mungu akuonyeshe njia ya kufanya kwamba pita hapo utapata njia. Na hilo ndio kanisa linaloenda mbinguni na ndio kanisa linalomtumikia Mungu. Amina. Ukija Jumapili hujamuona mwenzio wiki mbili, wiki tatu, kaa umia, jiulize kwamba mwenzangu ana nini. Amina. Baba alizungumzia habari hapa za kumuona Mama Roba, nitolee mfano, utanisamee. Alizungumzia habari za kumuona Mama Roba. Kuna mtu ameenda kumuona Mama Roba? Hapana. Tunategemea tunaenda mbinguni. Tunajua ana shida gani? Yule mama anaumwa. Amina. Lakini hakuna ambaye anawaza. Yaani hakuna mtu anayewaza juu ya mwenzie. Hakuna anayewaza juu ya kazi ya Mungu. Hakuna anayewaza juu ya kuhani. Hakuna anayewaza juu ya familia mchungaji. Tuko bize. Amina. Tunahisi labda bukubuku tunazotoa hapa ndo zinamlisha baba kuanzia Jumapili mpaka hiyo Jumapili ijayo. Ukitoa hapa sadaka, ukitoa hiyo kuku yako hapa inaishia hapa hapa. Amina. Kuanzia kesho kila mtu anajitegemea na hatuwazi. Ila tukiwa kanisa lenye lugha moja, kanisa lenye usemi mmoja, kila kitu ni rahisi. Amina. Alafu sisi tuko wengi sana hapa kanisani, ni wengi, ni wengi sana kama tutakuwa na nia moja. Amina. Kwa sababu Biblia inasema palipo wawili watatu, nami nitakuwepo katikati yao.
Amen.
Kwa sisi tukiamua wenyewe kuwa na nia moja, kumtumikia Mungu kwa pamoja, lazima Mungu ataonekana katikati yetu.
Amen.
Amina.
Amen.
Kumbushie baadhi ya watu kwenye mifano ya Biblia ambao tunaishi nao ndani ya kanisa. Amina. Ili unapoendelea kusali huo unakumbuka kwamba safari ya mbinguni iko hivi. Amina. Naomba msomaji unisomee Ayubu sura ya 2 mstari wa 11 mpaka wa 13.
Ayubu sura ya 2 mstari wa 11. Basi ikawa hao wanafikize. Tarudia. Basi ikawa hao rafikize Ayubu watatu walipopata habari ya mabaya hayo yote yaliyomfika, wakaja kila mtu kutoka mahali pake, nao ni Elifazi Mtemani na Bilidadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi, wakapatana pamoja ili waende kumlilia Ayubu na kumtuliza moyo. Mstari wa 12. Basi walipovua macho yao, nao wakalia mbali, wasimtambue, wakainua sauti zao na kulia, kila mmoja akalalua joho yake, wakarusha mavumbi juu ya vichwa vyao kuelekea mbinguni. Mstari wa 13. Kisha wakaketi nchi pamoja naye muda wa siku 7, mchana na usiku, wala hapana mmoja aliyenena naye neno lolote, kwa maana waliona ya kuwa mashaka yake aliyo nayo ni makubwa mno.
Amina. Inatosha. Amina. Huo ni mfano wa watu wale marafiki zake Ayubu watatu waliokuwa wakiomba pamoja naye, wakilia pamoja naye. Amina.
Nilitaka tukumbushane na tujifunze juu ya hawa watu watatu. Lakini tusome Ayubu 22 kuanzia mstari wa kwanza.
Ayubu 22:1 nasoma. Ndiyo huyo Elifazi, narejea. Ndiyo huyo Elifazi Mtemani akajibu na kusema, je, yumkini mtu awaye yote kumfaa Mungu? Hakika yeye aliye na hekima hujifaa mwenyewe. 3. Je, Mwenyezi hupata furaha katika wewe kuwa mwenye haki? Au je, ni faida kwake kwamba wafanya njia zako kuwa timilifu? 4. Je, yuko wewe kumcha yeye akukemeaye na kuingia hukumuni nawe? 5. Je, uovu wako si mkuu, wala maovu yako hayana mwisho?
Yatosha. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ayubu sura ile ya 2 mstari wa 11 mpaka 13 tumejifunza wale watu marafiki zake Ayubu watatu waliokuwa wakiomba pamoja naye Ayubu alipopata shida. Amina.
Amen.
Walilia pamoja naye alipopata shida, walikuwa pamoja naye, waliambatana naye. Amina. Pia hii Ayubu 22 mstari wa kwanza, kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, tunajifunza wale wale watu watatu waliokuwa wakilia pamoja na Ayubu, waliokuwa wakisali pamoja na Ayubu, waliokuwa wakiimba pamoja na Ayubu, mwisho wa siku wao ndo waligeuka kibao. Mwisho wa siku wao ndo waligeuka kuanza kumsema Ayubu. Amina.
Amen.
Hasa hilo sio kanisa linaloenda mbinguni, wapendwa. Kama tutakuwa tunaombeana, nikikuona una shida na kusaidia, lakini nikigeuka mimi ndo nakuwa tatizo, mimi ndo nakuwa kikwazo, hatuwezi kufika mbinguni. Amina.
Amen.
Tena si tunakuwa ni watu ni wa ajabu sana sana. Sasa kwa wewe uliyeamua kumtumikia Mungu, usitishike nao watu.
Amen.
Amina. Nao watu ndani ya kanisa tunao sana, wengi mno. Amina. Tukifika hapa ni Bwana Yesu asifiwe, lakini tukifunga lile geti, kila mtu anabaki na Bwana Yesu asifiwe yake. Kila mtu anabaki atajijua yeye na Mungu wake. Sasa ni kanisa la namna gani hilo? Ni kanisa lipi hilo linalomtumikia Mungu? Wapendwa, tunakuja kanisani, tunaelezana shida zetu, tunaomba pamoja, tunalia pamoja. Lakini wewe ambaye uko pamoja na mimi ndio utakiwa wa kwanza kunitetea kwamba hapana, Angela yuko hivi, hapana fulani yuko hivi. Lakini haiko hivyo kanisa la sasa. Sisi wenyewe ndio kwanza vikitengwa viti ndio tunakaa na vizuri ili tuendelee kuongea. Amina.
Amen.
Sisi wenyewe ndio tumekuwa wao wenyewe ambao ndio maana wakati mwingine tunaona hatufanikiwi sababu ya sisi wenyewe. Amina. Sisi wenyewe ndio tumejifungia wenyewe baraka zetu. Tunaomba hapa pamoja, tunalia pamoja. Lakini tukiondoka hapa, tukitoka utasikia na yule anajifanya anajua kuomba. Wewe ni Mungu yupi unayemtumikia? Ni Mungu yupi hata usiyemwogopa hata kidogo? Kidogo tu, muogope hata kwa uchache. Lakini kanisa la leo tumekuwa ni watu ajabu. Alafu niwaambie kitu, kutenga watu sio dhambi. Mpaka nimefikia hapa naambia hivi, kutenga watu sio dhambi, sio dhambi. Yaani ukiona kwenye safari ya mbinguni kuna mtu anakutinga, mpishe, alafu endelea na safari ya mbinguni, kwa sababu kuna watu tukiendelea kuwabembeleza watatuchelewesha sana, watatuchelewesha kuona ufalme wa mbinguni. Kuna wakati mwingine tumejawa maneno ya ajabu, na kanisa halipendezi kuwa na maneno ya ajabu. Hawa watu wa Ayubu walikuwa na maneno ya ajabu, ukiendelea kusoma hapo, maneno ya kutisha, lakini ndo wao waliovua majoho yao kumwombea Ayubu. Lakini ndo hao hao ambao waliambatana na Ayubu hawakula kwa ajili yake,
Amen.
hawakufanya chochote kwa ajili ya Ayubu, waliamua kulia shida pamoja na mwenzie.
Amen.
Sasa ndugu yangu, tusidanganyane. Tuko hapa tukisema tumwombee fulani, tutaomba, tutawekeana mikono, tutanena mpaka kwa lugha, lakini tukifunga hilo geti, kila mtu atajijua na Mungu wake. Sasa hilo sio kanisa linaloenda mbinguni. Kanisa linaloenda mbinguni linatakiwa kuwa na lugha moja, usemi wao ni mmoja tu. Wakati mwingine tunaipa hata madhabahu shida neno la kutupa. Inakosa kwamba nikienda kwa Joyce nimpe neno la namna gani? Kwa sababu tu ikitazama inaona hakuna chochote, ndo kwanza mharibifu ndani ya kanisa. Ila kwa sababu ni mchungaji amepewa kazi ya kulea, inabidi tu alee hivyo hivyo. Ndani ya kanisa kuna ngano na kuna magugu, ndo kazi aliyoitwa inabidi afanye. Lakini wakati mwingi tunashindwa hata kuipa nafasi madhabahu ya kutupa kile kitu ambacho tunastahili.
Kila siku tutakuwa tuna watu tunakuja tunaondoka, tunakuja tunaondoka. Ni watu wale wale, hatupigi hatua. Yaani upige hatua sio kimwili sio kiroho, ni mtu yule yule. Watu unasali miaka nenda rudi, lakini jiulize, nimefanya nini juu ya Bwana? Nimefanya nini ndani ya kanisa? Ukijiangalia wewe ni yule yule, jitazame. Ukirudi nyumbani jikumbushie, Mungu ni wapi nakosea? Ni wapi Mungu nilipokuacha? Kwa sababu hatusali bure jamani. Hatujamwamini bure Mungu. Tumemwamini kwa sababu tunakusudi naye, tunamjua kwa sababu na yeye anatujua, ili tuvipate vile vitu ambavyo Mungu anavitaka, tufanye yale ya mapenzi yaliyo ya Mungu. Lakini kanisa la leo hatuna hofu kabisa. Hatuogopi, kama tumejizila kwamba lolote litakalokuwa ndo lile, au ndo yale misemo ya duniani kwamba wengine mbingu tutaiona ile, wengine wanaingia. Sasa kwa nini uione? Unasali ili iweje? Amina. Unasali ili iweje? Nadhani wote safari yetu ni moja kwenda mbinguni. Sasa kama safari yetu ni kwenda mbinguni, ni safari moja. Hatutaki kuwa na maneno maneno ndani ya kanisa. Hatutaki kuwa na maneno ya ajabu. Watu wanaamka na kufanya usafi kanisani, lakini tayari vikwazo vishaamka, sijui vilikotokea. Shindwe kwa damu ya Yesu. Watu wanashindwa kujitolea hata kufanya kazi ya Mungu kwa sababu ya vitu vya ajabu. Mtu anaona hapa naweza nikapiga hatua, naweza nikasaidia kufanya kazi ya Mungu, lakini sijui shetani, sijui nani aliyeturoga. Sisi wenyewe kwa vinywa vyetu, kile unachokitamka kichunguze, alafu kiangalie kwamba hili ninaloliongea likimkuta mwenye nalo atajisikiaje? Au hili nalolisema kanisa litakuwa na kanisa la namna gani? Amina. Hili kanisa ni la kwetu sisi wenyewe, na hii madhabahu ni ya kwetu sisi. Amina. Elewa na tambua kwamba hapa ni mahali pangu, hii ni sehemu yangu mimi ya kulilia shida zangu. Ukitambua hilo kwamba mimi ni wa hapa, hapa ndio pa mahali pangu, hatuwezi kusumbuana wapendwa. Amina. Hatuwezi kusumbuana wala hatuwezi kurudishwa nyuma kwa sababu ya mtu, hatuwezi kurudishwa nyuma kwa sababu ya fulani, wala sijui nani amesema nini. Hata anayekuombea asikutishe. Amina. Asikutishe kabisa. Yaani ukiona mtu anakuombea na kuwekea na mkono, lakini ukigeuka unakuta ndio kikwazo, asikutishe. Wala kunena kwa lugha kusikusumbue. Wewe angalia umekuja kutazama nini? Angalia madhabahu inasema nini? Angalia unataka nini kwenye hiyo madhabahu. Ukitambua na ukijua nia yako kwamba mimi nataka nini hapo, ndio utapata mafanikio. Amina. Wageni wanakuja ndani ya kanisa, wanapokea vitu, wanaondoka. Wanakuja watu kutoka mbali, wanapokea, wanaondoka. Watu wanakuja na wanatoa ushuhuda kwenye hiyo madhabahu unayoitumikia wewe. Hapo hapo unaporukaruka kila siku, watu wanapokea. Hapo hapo ambapo wewe toka miaka nenda rudi, wengine tumewakuta mpaka leo hii mpo. Lakini jiulize, nimefanya nini? Nipo wapi? Naenda wapi? Amina. Ukijitambua hivyo na ukielewa hivyo, hatutasumbuana wapendwa. Kanisa halitakiwi kuwa kanisa la maneno maneno. Kanisa tunatakiwa ile kanisa la nia moja, njia moja, usemi wao mmoja. Amina. Tukiwa hivyo lazima Mungu atajitwalia utukufu. Tukiwa hivyo hata neno lile litokalo kwa Mungu litakuja kwa nguvu kwetu, litakuja kwa kishindo. Ndio maana Wakristo wa leo tumezoelea neno kwa sababu gani? Ni vile sisi tulivyo, ni vile tunavyojiendea sisi wenyewe. Maana neno linakuja saa hizi unaliona ni la kawaida tu, mbona lipo kila siku tunasikia, nimesikia leo basi nitasikia hata wiki ijayo. Wapendwa, kuna watu wapo hospitalini wanatamani hata kusikia tu Bwana Yesu asifiwe, hata mtu tu amwekee mkono hayupo. Anatamani tu hata atoe neno la mwisho, hayupo. Anatamani hata akanyage hata jengo dakika moja tu akanyage, alafu arudi kwenye kitanda chake. Amekosa hiyo nafasi. Lakini tuliopo ndani ya kanisa ndio tunaokuwa waharibifu. Tuliopata neema kumtumikia Mungu ndio tunaiharibu ile neema tuliopewa na Mungu. Hii neema ikija kuondoka, kuikuta ni kazi sana. Amina. Neema ikiondoka, neema uliyopewa na Mungu kuipata ni kazi sana. Wakati huu ulionao ni wakati wa kutumika na Mungu. Wakati huu sio wakati wa kutengeneza tena maneno maneno, sio wakati wa uharibifu, ni wakati wa kujenga. Tena tuna muda mfupi sana. Waswahili wanasema tuna maisha nyongeza. Amina. Kwa ukitambua, ukijua kwamba mimi haya maisha naishi ni ya nyongeza na ni ya kupita, utafanya kazi ya Mungu kwa nguvu, kwa umoja. Amina. Wala hatutakuwa wa maneno maneno, hatutasumbuana hata kwenye kwaya. Amina. Hatutasumbuana.
Alafu kila mtu akijua mipaka yake tutafika. Amina. Sasa sio kila mtu tu anajiendea anavyojua yeye. Unajua kupitia vinywa vyetu tumekwaza wengi sana. Sana, naongea hivi niko hapa madhabahuni. Kuna binti hajaja leo lakini kuna kitu kimetokea cha ajabu sana. Hebu tujitahidi kulinda vinywa vyetu. Tutaharibu kanisa kwa sababu ya midomo. Kila mtu ajue nafasi yake, kila mtu ajue mipaka yake. Kama wewe sio kiongozi, haina haja kumpelekea mtu taarifa kama hujapewa mpelekee taarifa. Tunarudisha watu nyuma kwa sababu yetu sisi wenyewe. Kanisa linarudi nyuma kwa sababu ya vinywa vyetu. Kanisa halisongi mbele kwa sababu ya midomo yetu. Tukiwa watu tunaolinda vinywa vyetu tutapiga hatua. Amina. Tukiwa watu tunaojisimamia wenyewe lazima tupige hatua. Tumekuwa ni kanisa la namna gani? Tuombeje yani, labda tuombeje? Au atoke Mungu mwenyewe kutoka mbinguni ashuke akutamkie kwamba mwanangu natakiwa uwe hivi, mwanangu ishi hivi, labda ndio tutaelewa. Lakini kwa sababu kila siku neno linapita hapa madhabahuni, kila siku tunasikia neno la Mungu, lakini tumekuwa ni watu wale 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 wale. Vitu vingine vinatisha. Amina. Vitu vingine tunabaki kumwachia Mungu kwamba Bwana unajua wewe. Lakini ukianza kufikiria ni mambo ya ajabu. Wewe ukinikwaza mimi leo nisipokuja kanisani kwa sababu yako, sio kwamba eti mimi nitadaiwa, utadaiwa wewe, kwa sababu kwenye safari ya mbinguni kila mtu ana imani yake. Kuna wengine ndo wanaanza, mwingine anachipua, mwingine ameshakomaa. Sasa mliokomaa msiharibie kanisa, au tuliokomaa tusiwe chanzo kuharibu kanisa. Amina. Watu unaweza kaona tunaruka hapa step kila siku, lakini ndani ya moyo hujui ndo najidunduliza. Imani zenyewe hizi za kuungaunga, leo umedondoka, kesho umesimama, kesho kutwa umedondoka, umesimama, alafu nakuja na wewe tena ndo unanipiga na teke kabisa. Baada ya kunisogeza mwenzio nipige hatua, ndo unanirudisha nyuma. Nikirudi nyuma sitarudi nyuma hatua moja ninayorudi, nitarudi mazima, na nikirudi mazima hiyo damu itakulilia. Amina. Kanisa la Bwana linatakiwa kuwa kanisa la umoja tu. Basi neno la Mungu linaishia hapa. Karibu.